Studio inawaletea.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, kwa hakika ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia tukakutana tena katika nyumba yake hii tukufu kwa malengo ya kufundishana na kuelekezana mambo yanayofungamana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kama alivyotangulia kusema al-akh ustadh kuhusiana na mada hatari ya talbis ala nnas. Hii ndio maudhui ambayo tutakuwa nayo insha Allahu Taala. Pale ambapo tutaafikiwa kuizungumza, basi itakuwa ndiyo mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mada hii ya at-talbis ala nnas? Ni kwa sababu ya maisha tunayoishi hivi sasa. Ni wakati watu wanakwenda mbio kwa hali na mali na kwa kuzungumza kimaneno na kivitendo, ili haki isidhihiri, haki isijitokeze. Lakini walillahi alhamd, kama ambavyo tutaona katika muhadhara kwa mujibu wa aya za Qur'ani kwamba siku zote alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote huwa juu. Hii ndio desturi Mwenyezi Mungu alivyopanga. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kuzungumza mada kama hii. Linalonifurahisha ni moja, ya kwamba waliokaa wengi kusikiliza ni talabatu ilmi wenzangu, na hii mada ni yetu sisi, kwa sababu sisi ndio tuko katika saha ya da'wa. Kwa hivyo ni vyema kupulika vizuri sana na kuifahamu, vile vile hata watu wazima, lakini aula zaidi talabatu ilmi, kwa sababu hizo ambazo nimezitaja. Nini maana ya talbis? Tufahamu hili neno kwanza, ili tukizungumza mbele ya muhadhara utasikia neno talbisi talbisi, uelewe kinachozungumzwa ni nini. Usisikie tu hatari ya talbisi, ukitoka kienda nyumbani, leo muhadhara ilikuwa ni kuhusu nini? Leo tumeambiwa hatari ya talbisi. Talbisi ni nini? Ni talbisi, hatari ya talbisi. Kwa hivyo ni vyema kwanza kufahamu neno talbis Ili tukilikariri mbele ya muhadhara ujue inakusudiwa nini. Hapa moja kwa moja nitakwenda kwenye kitabu kimoja tu au viwili kwa sababu ya wakati. Al-Imam Ibn al-Jauzi kwenye kitabu chake Talbisu Iblis ukurasa 38 atafsiri hili neno, asema at-talbisu idharu al-batili fi surati al-haqqi, ni mtu kudhihirisha batil kwa sura za haki. Hii ni batil, lakini mtu kahidhihirisha, wasikilizaji wanaotizama wakaiona kwamba hii ni haki na kumbe ni nini? Na kumbe ni batil. Ndio maana ya neno at-talbis, idharu al-batili fi surati al-haqi, kudhihirisha batil katika sura ya haki, watu waione kwamba ni nzuri hii, watu waione kwamba ni haki hii, kumbe ni batil. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tukisema mbele ya muhadhara talbis ni kuchukua batil kuiangazia mbele ya watu waione ni batil. Talbis ni kuchukua jambo baya ukaliangazia kwa watu walione kuwa ni zuri. Kisha hapa tutapiga mifano. Mifano hiyo sio tutakayokusudia katika darasa. Sisi tutakusudia kudhihirisha batil na kuficha haki kwenye masala ya kidawa, lakini nitawapa mifano ambayo iliyo hai tuzidi kulielewa hili neno la at-talbis. Tayib, mfano wa kwanza hili Ibn al-Jauzi kalitaja kwenye Talbisu Iblis. Hichi ni kitabu Ibn al-Jauzi anaelezea mbinu za Iblis, namna anavyopoteza watu. Sasa kaweka katika anazotumia Iblis. Miongoni mwa njia ni hii, idharu al-batili fi surati al-haq, kudhihirisha batil katika sura ya haki, watu waione ni nzuri. Anafanyaje Iblis? Jambo ambalo ni zuri, afwan, jambo ambalo ni baya, yeye hulibandika majina mazuri. Tuweni pamoja jamani, nataka munielewe neno talbis kwa sababu nitalitaja sana huku mbele ya muhadhara. Hili ni jambo baya, jina lake ni baya, kitu kenyewe ni kibaya. Miongoni mwa njia za Iblis awaambia wale wafuasi wanaomfuata yeye, musiite haya maji, kwa sababu mukiita maji watu hawatokunywa, kwa sababu neno maji ni neno baya. Tayib, hii ni pombe. Mungu ameharamisha kwa kusema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun. Hii ni pombe. Sasa madamu umeitwa pombe, watu hawatokunywa wengi. Sasa lazima mubadilishe jina la hii pombe ili watu wanywe kwa wingi. Ehe, Ibilisi. Jamaa wakanywa mpaka wakachoka. Alipomaliza kwenye pombe, akaja kwa waganga. Waganga wameweka mganga wa kienyeji sijui na ni kienyeji, namba ya simu, anatibu mapenzi, biashara na hivi na hivi na hivi. Iblisi akamwambia wacheni ujinga. Waislamu watu washajulishwa kule msikitini uganga ni haramu. Sasa na lazima watu waje hapa.
Kwa hivyo lazima tufanye talbis. Ondosha uganga, andika tabibu. Andika nani? Andika tabibu. Kwa sababu ukiweka uganga, mganga, huku pia kuna waganga kumbe, kila mtu ashtuka. Lakini akiona kibao tabibu, tabibu kumbe, en tabibu mzuri, tabibu mzuri sana tabibu huyu. Ukienda pale akufanyie mambo, akupe dawa, akupoteze mahisabu pengine, khalas, usijue kwamba wewe ni mganga. La tabibu watu wakalijua kumbe hawa si matabibu, wengine ni hao hao waganga. Iblisi akamwambia ondoa tabibu, eka dokta. Eka nini? Andika daktari. Sasa kule Mombasa kule vibao vya waganga vote vimeandikwa daktari wa kienyeji, kisha chini mapenzi, biashara, kitu kilichopotea, anatibu daktari. Na ukimuuliza wafanya hospitali gani? Hana hospitali yoyote, lakini yeye ni daktari. Nini? Talbis. Washashtuka hawa, neno uganga lishajulikaniwa na watu. Kwa hivyo lazima tufanye talbis, kuleta majina ambayo ni mazuri, watu wabaki pale pale, lakini chanzo ni kile kile cha uganga. Hili alifaulu Iblisi hata kwa baba yetu. Baba yetu Adam alifaulu. Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Adam, wala taqraba, yeye na mama yetu Hawa, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, siguse umti. Siguse, usiguse, nakwambia Adam, usiuguse wala usiukaribie. Na Ibilisi yataka Adam akaribie pale, aule afike kwenye malengo yake. Akatafuta mbinu, mwisho ikaja hapa lazima nifanye talbis. Talbisi vipi? Amwambia ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla. Adam, nikwambie kitu? Haya, niambie. Wasemaje ni kuonyeshe mti wa milele? Yaani ukila huo mti utakaa milele. Wa mulki la yabla. Upi? Huu hapa. Huu mimi naambiwa wala taqraba. Ambia hapana, shajaratul khuldi. Hii nini? Shajaratul khuldi Adam. Ilikuwaje? Mungu asema faakala minha. Adam alikula baada ya kusifiwa kitu ambacho Mungu amefanyeje? Amemkataza. Tuko pamoja Waislamu? Tushaelewa maana ya talbis ama bado? Talbis kitu ni kibaya, unatoa picture nzuri kwa watu wakiona kwamba hichi kitu ni kizuri. Sasa Ibn Ashur asema falabsul haqqi bil batili, kuchanganya haki na batil, tarwijul batil, ni kuipamba ile batil fi suratil haqqi, katika njia au sura za haki. Wa huwa, nayo nini hiyo talbis? Mabda'u tadhlili wal ilhad, ndiyo uanzilishi wa kupotea na watu kuwa mulhidun. Asli ya watu kupotea ni kwa sababu ya talbis. Qala ta'ala wakadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shurakauhum liyurduhum waliyalbisu alayhim dinahum. Wamepambiwa wengi katika washirikina qatla auladihim, kuwaua watoto wao, wakaambiwa kwamba ndiyo dini na ndiyo ucha Mungu na ndiyo kufanikiwa kwenu na ndiyo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, wakayafanya hawa. Au hamuhum anna dhalika qurbatun ila al-asnam, wakawapa hii kwamba ni kujikaribisha kwa miungu yao ya masanamu wanayoabudu. Kisha anasema Ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tahriru wat-Tanwir, Asema wa aktharu anwa'i dhalali alladhi udkhila fil islami huwa min qabili labsi alhaqqi bil batili, na upotevu mkubwa katika Uislamu uliotiwa katika Uislamu, watu wa ukataa Uislamu, ni kuchanganya haki na batil, kuivisha hii ni batil, ukaivisha vazi la nini? Vazi la haki, ili watu waone ni jambo ambalo ni zuri. Mfano wake ni wale waliporitadi wakakataa kutoa zaka. Hii ni talbisi ya Iblis kwamba zaka ilikuwa faa pewe Mtume Muhammad na amekufa, kwa hivyo hamuna tena ulazima wa kufanya wa kutoa zaka. Mabda'u tadhlili wal ilhadi, asli yake ndugu zangu katika iman ni kwa sababu ya haki au batil kupewa sura za haki. Na kwa msemo wa Kiswahili waambiwa huyu ni fisi amevaa ngozi ya nani? Na ya mbwa. Tunaona kuna ikhtilafu ya wanazuoni, nasema mbwa nasikia fisi. Sasa ni ipi? Ni mbwa ama ni fisi? Huyu ni fisi amevaa ngozi ya nani? Huyu ni kondoo. Kuna kauli nyingine, huyu ni kondoo amevaa ngozi ya nani? Ya fisi. Lazima uanze na kitu kibaya ndio ukivishe kitu kizuri. Huyu ni nani? Huyu ni fisi. Manake fisi ni haswa naye kwa kula mpaka mifupa pia. Kwa hivyo huyu ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Sasa hii ngozi ya kondoo ndio talbisi, ili wewe umuone nani? Yeye kondoo, kumbe ni ule mle mzee balaa. Ndio maana ya talbis katika dini. Mwenyezi Mungu atoa hikaya ya mtume wake Nuhu, watu wake, akisema wajadalu bil batili liyudhidhu bihi alhaqqa fa akhadhtuhum, wakajadili kwa batil malengo haki ianguke, fa kaifa kana iqab. Idhan fahadhihi khisla shani'a bashia wa dhamima hadhara minha subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ameitahadharisha tabia hii ambayo ni mbovu ya mtu batil kuipa sura ya haki ili watu waione ni jambo ambalo ni zuri, sawa iwe katika biashara au katika jambo lolote lile, lakini kubwa zaidi ni katika masala ya dini na kidawa. Lakini talbisi ziko katika kila upande. Talbisi kwenye biashara, mtu akaapa mali imeingia leo, kumbe imekaa miezi mitatu, akaenda akabandika stika pale, akatengeneza tarehe za urongo, mtu akishika, oh, mwezi huu sio hizi August hizi zimeingia juzi, inaonekana bado fresh fresh kabisa boss, zimeingia juzi tu. Sasa ile stika ya tarehe ile, hadha talbis, ili yule mtu aendelee kununua kile ambacho sicho. Mwenyezi Mungu hili jambo amelikataza, akasema wala talbisul haqqa bil batil, sichanganye haki na batil, wataktumul haqqa wa antum ta'lamun, na mukaificha haki hali ya kuwa nyinyi mwajua. Akasema tena ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu, lima talbisuna alhaqa bil batili, mbona mwachanganya haki na batil, wataktumuna alhaqa, na mwaificha haki, wa antum ta'lamun, na nyinyi mwajua. Alhafidh Ibn Kathir asema yaqulu ta'ala nahiyan lilyahudi amma kanu yataammadunahu, Mwenyezi Mungu anawakataza Mayahudi jambo ambalo walikuwa wanalikusudia, min talbisi alhaqi bilbatili, kuchanganya haki na batil, wa kitmanihimul haq, na kuificha haki, wa idharihimul batil, na kudhihirisha batil. Sheikhul Islam naye akasema dhammahum ala alwasfaini, Mwenyezi Mungu kawafanyia dhambi kwa tabia hizi mbili, sifa mbili, wa kullu minhuma muqtadhin lidhammi wa huma mutalaziman, na zote hizi Zinastahiki kufanyiwa dhambi kwa sababu zinafuatana. Fa innahu man labbasa alhaqqa bilbatili faghattahu lazima an yaktuma alhaqqa alladhi tabayyana annahu batil. Ya salam. Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzu 19 ukurasa 194 asema man labbasa alhaqqa bilbatil, anayechanganya haki na batil akaifinika, faghattahu bihi, kaifinika, hii ni batil, kachukua haki kaifinika juu. Lazima an yaktuma alhaqa alladhi tabayyana annahu batil, itabidi afiche haki ambayo imembainikia kwamba hili jambo ni batil, ashajua ni batil. Kwa hivyo nikiliangazia kwa watu, watu haki wataijua, itabidi aifiche. Kwa nini? Idh law bayyanahu, kwa sababu akibainisha, zala albatilu alladhi labisa bihi alhaq, itaondoka ile batil ambayo ameivisha ndani yake, haki. Kwa hivyo atabakia vile vile. Yule mmoja katika biashara, Mtume akamuona anauza biashara, ngapi hii? Akamwambia bei fulani. Katia mkono kwenye chakula cha mbegu mbegu hizi, katia mkono chini, akitoa chakula kina maji maji. Akamwambia ma hadha? Akamwambia imepatikana na mvua mvua kidogo. Akamwambia mbona hukuweka juu watu wakaona? Ndio Mtume akasema man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghishi huyu si katika sisi. Sasa umeona ameweka zile mbovu chini, kisha juu akaweka nzuri nzuri. Na katika hakuna biashara watu wanaochezwa shere au kudanganywa kama biashara ya asali. Kule jamaa zile chupa za asali kisha kuijaza ile sukari guru yake, kisha pale kwenye kifiniko pale iweka nyuki kama watatu hivi. Talbisi hiyo. Nyuki wangapi? Watatu. Sasa wewe ukija pale na kanzu yako ngapi? Asali fresh hiyo. Sasa wanauliza nini ustadhi? Kitu na nyuki yake hiyo. Wanauliza fresh vipi yani? Ukienda ukinunua sukari guru. Nini talbis? Talbis albatil bilhaq. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba yoyote anayejua haki ishambainikia hawezi kusema, kwa sababu akisema watu watajua. Kwa hivyo mimi kufinika mabrangeti tu juu ya hii batil. Mabrangeti la kwanza, nkisha kupata aya hii aya haihusiani na hapa, lakini taivuta kwa nguvu mpaka ingie hapa ili watu waone kwamba hili jambo liko. Kisha nitafute na hadithi, nivurute ile hadithi, haitaki, lakini nilete kwa nguvu mpaka ingie. Alafu naambia watu hii ndiyo manhaji yetu, ili jambo lafaa, Mwenyezi Mungu kasema, Mtume kasema. Talbis alhaq bil batil, kuichanganya haki na batil. Al-Imamu Saadi katika tafsiri yake asema fa innal ulamaa, hakika wanazuoni wanapochanganya haki na batil, falam yumayyizu bainahuma, wasipambanue, bal abqau al-amra mubhaman wa katamu al-haqqa alladhi yajibu alayhim idharuhu, wakakaa kimya wanazuoni, talabatu ilmi, maduati, maimamu, mashekhe, haki iko wazi, wasidhihirishe mbele za watu, wakaiacha ikawa ni mubham, haijulikani. Tarattaba ala dhalika min khafai lhaqi wa dhuhuri lbatil, yatakayofuatia haki itafichika na batili itajitokeza, na ndio sasa umma utapotea, haitopata kujulikana khabithi ni ipi na tayyibi ni ipi. Na Mwenyezi Mungu asema la yastawi alkhabithu watayyibu, haiwi sawa khabith wala tayyib, walau a'jabaka kathratu alkhabithi, hata kama lile la ukhabithi ni jambo limekuvutia, lakini tayyib Na khabith ni jambo ambalo haliwezi kuwa sawa. Wanazuoni ni jukumu lao wabainishie watu haki ni ipi na batil ni ipi, na wasiogope lawama za mtu yoyote yule, na wasifiche haki kwa sababu ya maslahi yao. Pengine ukaitwa ukapewa pesa au cheo, ukaambiwa bana, wewe haina haja, wewe zungumza, lakini sasa watu washajua bana kwamba makosa. Wewe ni msomi bana, huwezi kufanya mbinu watu wakaelewa kwamba hili jambo liko bana. Basi baada ya swala isha, mara ndugu zangu, nataka niwape masomo ya makubwa sana. Pesa zina tabu ustaz, pesa zina tabu sana. Na wengi katika sisi maduati hapo ndipo tulipofeli. Maduati wamefeli kwenye mambo mawili ambayo leo ilikuwa tukipewa nasaha na mzee wetu pale nyumbani. Asema dai yoyote akiingilia siasa na akaingilia kufuatana na matajiri akawa chini yao, khalas, huwa amekwisha kabisa. Tena ukiingia kwenye siasa, na siasa ni hivi zilivyo, na ndio muhadhara wa kesho pale barabara sita, masala ya siasa. Msomi, talibul ilmi, shekhe, imamu, dai akiingilia siasa, huyu khalas atakwenda na maji. Na akianza kufuatana na matajiri, matajiri ni watu wanahitajika katika mujtama na katika dawa. Lakini sikiza bwana, tunataka carpet, hakuna story nyingine. Mimi na wewe kanunue carpet tuletee, tumemaliza. Tunataka kamera, tusiingiane ndani sana. Tutaka kamera, tutaka maiki, tutaka kadhaa stand hivyo. Wewe nunua lete, utafaulu wewe kama dai ama mwanafunzi. Lakini utukuliwe anapokwenda na gari, ushaona wapakiliwa pale mbele, umetoa na sambusa hivyo, wajiona wewe mwanachuoni mkubwa hapa Tanga, sio? My friend, yatakuja haya talbisul haqi bil batil. Maana utakwenda mwisho sasa utapangiwa, yani msomi yuapangiwa na mtu ambaye ni jahili, na sababu ni pesa. Basi wewe ina haja bana, imamu zungumza, wewe zungumza, wewe ya nini utakia nini maisha yako sasa kuendelea? Sasa chana mambo ya nini bana? Umeona mtu mara misimamo imebadilika, mara huyo mara yule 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 huyo, khalas, sababu ni pesa. Lazima tuwe na hadhari sana maisha yatakavyokuwa, tabu zitakavyokumiminikia. Fanya subra na ujue kwamba katika da'wa kuna kitu kinaitwa as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subra kwa yale ambayo yatakayo kukuta. Kwa hivyo talabatu ilmi, makusudio yetu sisi Mungu kutuchegua, kutupa hizi elimu hata kama ya mutawassit, madamu wajua kuhusiana na jambo fulani, bainishia watu, usipelekwe ukaificha haki na ukadhihirisha batil kwa maslahi yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katueleza watu wenye sifa hiyo, munafiqun walivyokuwa wakidhihirisha wao ni wazuri, kumbe wao ni wabaya. Wakati gani walipojenga msikiti? Walijenga msikiti, nia yao Mwenyezi Mungu kaieleza katika Qur'ani tukufu, wa tafriqan wa irsadan liman haraba Allah wa rasula. Ndio nia yao, kuleta tafriqa na kuleta mizozo na kuleta chuki na khusuma baina ya Waislamu. Wakajenga msikiti, kisha wakasema tumejenga huu kwa sababu watu wahudhurie hapa, wasiende mpaka kule mbali, watapata tabu sana. Msikiti hapa uko karibu, na pia tutakuwa tutatekeleza sala ya jamaa na mambo ya khutba takuweko, mambo ya mihadhara na hivi na hivi. Sharti uwe makini shekhe katika kushtukizia kwamba huyu nia yake ni mbovu, hata kama amekuja kwa vizuri.
Na hii ni fiqh ya Qur'an, ya kwamba akutakae kwa ubaya haji kwa njia ya ubaya. Kawaida hiyo ni Qur'ani yetu iliyozungumza. Sema sisi Qur'ani yetu ni ya kusomea maiti, ndio maana hatufaidiki nayo. Si kama masahaba walikuwa wakifanyia kazi, wakijua maana yake. Aya 10 mtu hazimalizi, hashiki aya nyingine 10 mpaka ajue maana yake. Sisi Qur'ani yetu imebakia kwenye majumba na kwenye maofisi na kwenye magari. Hadha min fadli rabbi, hasbunallah wa ni'mal wakil, wasalullaha min fadli. Na nyumbani ukiingia pale bonge la picha kwenye sitting room, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ndio Qur'ani yetu sisi. Na ukisikia sijui umeota ndoto, sijui kuna mende kwenye nyumba yako, mende wengi sana. Sasa mwite ustadhi, ita na watoto pale, someni kulu Allah ila Allah ya Allah, someni, waganyizie peremende, mama kenani wape mahamri, wape mandazi, waganyie mandazi moja moja. Ndio Qur'ani yetu sisi. Ndio ona hatuendelee sisi. Sisi Qur'ani upanga kula tu, si kitabu cha kula shekhe hichi, wala si kitabu cha watu kutafutia maisha. Ni kitabu, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru, watu wazingatie. Qur'ani yetu ndio iliyotuambia akutakae kwa shari haji kwa shari. Watizame ndugu zake Yusuf walivyokuja kumtaka Yusuf kummaliza, hawakumwambia Yakubu tupe tukamgote huyu kijana, tumpige makonzi, tumkate masikio, tumtandike huko. Hawakusema hivyo. Walimwambiaje? Ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu nasihun. Mbona tutume pamoja na Yusuf bana, tuko naye sisi. Arsilhu ma'ana ghadan, tutume naye kesho bana. Mzee simaindi bana, usiogope bana. Arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Qalu, ha mzee vipi bana, la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usba inna idhan la khasirun. Wakamrai, nia yao kweli ilikuwa atakucheza naye? Hapana. Sasa ndo dunia tunaoishi ya hivi sasa. Asije mtu kwa kanzu na miwani na kilemba, pengine akupigie na kikoti juu ama na joho pale, aje kwamba tumepangilia, tumefanya hivi, tumefanya hivi, ukaona umepata, kumbe umepatikana, my friend. Hawa jamaa walijenga msikiti hapa, wakasema msikiti huu utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tizama Mwenyezi Mungu alisemaje? Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, akauita msikiti masjidu dhirar, wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula. Huu ni msikiti Muhammad, kazi yake ni mbovu, malengo yake si malengo yale nitakayo mimi umsikiti huu. Akaambiwa la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin haqqu an taquma fihi. Msikiti wako ni ule ule wa kwanza uliojengwa kwa misingi ya takwa. Wachana na hawa, hadha masjidu dhirar. Hii Qur'ani ndugu zangu lazima tuifahamu, kusije watu tu watakujenga misikiti, watakujenga madarasa, tukaona tumpata, kumbe muhadhara wa talbis ukawa umeusahau. Lazima ujue mtu ni yake ni ipi. Maiza mkaletewa hapa wakfu, jengewa bonge la wakfu hapa, imamu bana, flati yako hii, na utachukua renti flati fulani na utakaa hapa. Basi kawa story, Allah, yule jamaa mashallah katoa bana jengo bana, chana na yule bana, watu wacha Mungu wapo bana, wapo shehe, wapo shehe, sio? Endelea baba na wapo shehe. Hakuna ustadhi, lazima umjue nani anayekuja kujileta leta akawa atafanya hayo mambo, nia yake ni ipi. Kuna mashia Mashia namna wanavyoenea hivi sasa, na wameenea kwa sababu ya kuzembea kwetu. Sisi ndo tumezembea, maduati kwa ujumla na wasikilizaji. Maanake wasikilizaji lao kubwa ni kwamba hawa watu wa Ansari wapenda mizozo, sisi sote ni wamoja wamoja, hii sisi sote wamoja, Waislamu, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii ndio tufikisha hapa tulipofika. Hatutaki tena dini hiyo, hatuitaki hii habari, sote wamoja, hatutaki, hususan kwenye zama tulizonazo. Ni sharti tukujue misimamo yako, tueleze akida yako tujue, na tukuchunguze akida yako ni ipi. Habari ya kushikamana shikamana bila mpango, baadaye mkishtukizia nyote mmekuwa mashia. Sasa hii sio ulimwengu wa kuaminiana bwana. Sasa hii ni kupambana na kubainisha kwamba hii ni haki na hii ndiyo batil. Masjidu Dhirar hiyo, ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu kabainisha wazi ya kwamba nia yao ilikuwa ni mbovu katika kujenga msikiti kama huu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akauvunja ule msikiti, kauondosha na kakatazwa asiswali pale. Kwa hivyo ni sharti na sisi tujue mbinu za hawa jamaa. Ibnul Qayyim asema katika I'lamul Muwaqqi'in, wa kam min batilin yukhrijuhu ar-rajulu bihusni lafdhihi wa tanmiqihi wa ibrazihi fi surati haqqin, na ni batili ngapi zinazotolewa kwa watu kwa matemshi na kuangaziwa kwenye njia ambayo ni ya haki. Batili ngapi leo tunaziona? Watu wanahimizwa ni haki, ni jambo la dini, ni kadhaa ni kadhaa. Baada ya muda inabainika kwamba ni jambo ambalo ni la batil. Kisha wa kam min haqqin yukhrijuhu bitahjinihi wa su'i ta'birihi fi surati batil, na ni haki ngapi mtu anazizungumza kwa kejeli na matemshi mabaya akayangazia kwa watu ikaonekana kwamba hii ni batil na ni haki. Ngapi? Sasa huu ni Ibnul Qayyim jamani. Ibnul Qayyim mwanachuoni wa kitambo, wa kitambo sana, karne ya 8 huko, kuanzia karne ya 7 ya 8 hapo. Ibnul Qayyim al-Jawziyya azungumza haya. Haya akija akiona wakati wetu huu, ikiwa wakati wake asema, na ni batil ngapi watu waziangazia kwamba ni haki, na ni haki ngapi watu waziangazia kwamba ni batil. Leo hakuna maklipu na mihadhara inayoelezea kuhusiana na Ahlus Sunna au kwa jina maarufu ya Uwahabi, kwamba mawahabi hawa, chunga sana mtu akazungumza kuhusiana na Ahlus Sunna wal Jamaa, watu wa akida, kwa njia ambayo ni mbovu, mpaka mwingine akisikia neno Ahlus Sunna, nyinyi si nyinyi wenye kukata watu vichwa. Manake amesikia hivyo kwenye maklipu na mihadhara, amechochewa mpaka amekuwa yuwachukia baadhi ya misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni kwa sababu ya kuchochewa tu, hakuna kitu kingine. Kaelezewa pale naye akashika kwamba ni mazima hawa mawahabi ni watu waovu sana, watu wa tauhidi tatu. Tauhidi tatu ni watu waelezea misimamo ya mwanadamu kwa Mola wao. Wao wakawaangazia watu, mawahabi wana itikadi ya Kikristo, wanasema Mungu ni wangapi? Watatu. Yupi na yupi? Mungu wa kwanza tauhidul uluhiyya, Mungu wa pili tauhidur rububiyya, Mungu wa tatu tauhidul asma'i was sifati. Sasa wamejazwa watu hivyo, wameashika kwamba wenye itikadi hiyo ni watu wenye utatu kama Wakristo. Alafu sisi huku waambiwa achana nao, haina haja mizozo, nini mizozo? Hapana, hakuna kunyamaza ustadh. Unyamaza vipi? Utaanzaje kunyamaza shekhe? Watu batil wasema ni haki na haki wasema ni batil. Hakuna kunyamaza katu kabisa. Ni sharti talabatu ilmi na mashaikh wadhihirishe haki ni ipi Na batil ni ipi. Kisha Ibn al-Qayyim akasema waman lahu adna fitna wa khibra la yakhfa alayhi dhalik bal hadha aghlabu ahwali nnasi. Haya ndiyo maisha mengi ya watu. Watu wengi wako hivyo, haki kwamba ni batil na batil kwamba ni haki. Walikathratihi wa shuhratihi. Kisha sema Ibn al-Qayyim, na kwa wingi wa hili jambo yustaghna anil amthila, hata haina haja kutoa mifano, mambo yalivyo mengi yani ya haki yakadhihirishwa kwa sura ambayo ni ya batil. Waman taammala almaqalati albatila walbid'a kulluha wajadaha qad akhrajaha ashabuha fi qawaliba mustahsana wa kasawha alfadhan biha man lam ya'rif haqiqataha. Na kundi la bid'a na khurafat na manhaji hizi ambazo ni za upotevu, mambo yao yote wanaleta kwa njia hiyo. Usiku wa washeta wakohoe, mbona nyinyi fanya miujiza? Hapana, dhikr, dhikr, adhkar, kutaja Mwenyezi Mungu. Kuna mmoja huko Dar es Salaam, jahil murakkab, asema ile hawakohoi wao. Manake nini? Manake ukisema manake ni ihdina sirata. Ihdina sirata ndio manake ni Wao wafikiri watu wasinzia, watu wamelala. Wao unafikiri watu bado wako kwenye zama za Nabii Nuhu? Yaani uzungumze porojo tu alafu watu wakae wakusikize alafu wakuamini. Hapana ustadh. Madamu unaweza kusoma kitabu nkajua maneno maana yake, tushamaliza kesi. Na uchungu ulioko katika dunia hivi sasa ni kwamba yale masoko ya watu yamevunjika. Imekuwa siku hizi si kama zamani. Siku hizi ukiambiwa usishike msahafu wa tafsiri ukusoma mwenyewe utafetuka akili. Kwa hivyo msikize shekhe tu kule msikitini, akishakuzungumza ni ufuate. Kwa hivyo akizungumza ya batili, akizungumza yoyote, zungumza lolote, kama hawa jamaa mashia golo kule wanaitwa mashia Bilali, mashia manake mashia weusi, mashia Bilali, Bilal bin Rabah. Kuna mmoja anaitwa Jalali, sijui Jalali Njululu, Jalali asema Qur'ani tukufu imeruhusu mtu kumwingilia mkewe popote pale, amevaa kilemba kama kikapu cha maembe. Alafu wewe uniambie mimi usijibu, muache tu wazo. Hapana ustadhi, wewe vipi bwana? Mtu anazungumza wazi mbele ya media kwamba Mwenyezi Mungu asema nisaukum harthul lakum, wanawake zenu ni mashamba yenu, yaingilieni mutakavyo. Fatu harthakum anna shi'tum, mutakavyo. Kisha kaleta ubaranganya wa kilugha hapa. Wana lugha, hatutaki lugha sisi. Qur'ani hii imetafsiriwa na Qur'ani hii aliyoteremshiwa ni Mtume Muhammad, si wewe mwenye kilemba. Ukuteremshiwa Qur'ani wewe Jalali bwana, alioteremshiwa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo yeye ndiye atakayetafsiri na ametutafsiria. Sasa tukitizie lugha anna unna yanna nini sasa unaleta mbwembwe nyingi hapa kwa sababu ya kudanganya watu. Nisaukum harthul. Sasa zile watu wallahi tena balai, zile hadithi zinazosema amelaaniwa mwanamume mwenye kumjilia mkewe kwenye duburi yake, utotafsiria vipi Jalali? Utatuambia nini? Ama utatuambia hii majazi, majahazi, sijui madau, utasemaje? Kisha nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake ni mashamba yenu. Shamba ni sehemu pa kumezwa kitu kukatoka kitu, au vipi? Ibn Taymiyyah tafsiri aya hii asema harthakum ni mashamba.
Shamba kawaida ni sehemu unatia mbegu, unanyunyizia maji, kisha kunatoka mmea. Na baina ya sehemu mbili kwa mwanamke, ya mbele na ya nyuma, ipi ikimwagiwa maji hutoa mmea? Jalali. Kisha semaje, ukitaka kwenye masikio, angalia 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 kurengwa hiyo. Alafu hao watu wanaambiwa waache tu, wazungumze tu, si wasema la ilaha. Wewe hujaelewa maana la ilaha. Hawajaambiwa watu wawaingilie wake zao nyuma, watu wenyewe huwaingilia. Kwani hii LGBTQ hii ilikuja kwa sababu gani? Imekuja kwa sababu Jalali ni mmoja wao. Hawakina Jalali hawa ndio wanaotuletea miujiza hii inayotoka huko, kwa sababu wale washaona maklipu Waislamu wako, amekaa shekhe mkubwa na kilemba hicho, na watu wamekaa wamsikiza, asema mwanamke aingiliwe nyuma. Sasa si mwanamke tu, hata nyi wanaume pia waneni tu, ndo tukaletewa LGBTQ. Kisha sasa wazungu si wazungu, sisi wenyewe tumeyataka haya. Awe niambie kisha unyamaze. Mtu anatoa muhadhara kamili, anazungumza machafu kama hayo, kisha tunaambiwa huku tunyamaze. Hapana, lazima tubainishie watu haki ni ipi na batili ni ipi. Al-Imam At-Tantawi katika tafsiri yake asema, waliduati dhalala tariqatani fi ighwa'i nnas, wanazuoni wa upotevu wana njia mbili katika kupoteza watu. Njia ya kwanza ni khaltul haqqi bil batil, kuichanganya haki na batil, hata la yatamayaza, mpaka isikae wazi, sikae wazi kabisa. Ndio Mungu akasema wala talbisul haqqa bil batil, usichanganye, weka haki kando, weka na batil kando. Na mwenyewe Mungu ametofautisha, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, kule mwenyewe akasema inna wa hadainahu najidain, wa hadainahu an-najidain. Akasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula, usichanganye, wala talbisu alhaqa bilbatil. Njia ya kwanza, ukitaka kumjua huyu dai ni mpotevu, mwangalie namna anavyochanganya haki na batili, watu wasijue. Na usione ni jambo jepesi Waislamu. Wajua sisi haya mambo huyatukulia mepesi, alafu baadaye tukija tukishtuka watu washatupanda kwenye vitwa kina Jalali. Sisi tuwakaribisha wenyewe haya, mtu azungumze, alafu kijana talibu ilmi akitaka kurekodi klipu ajibu, taleta tafriqa, yani kubainisha haki na batil, kushikamana na kitabu na sunna, ndio tunatenganisha watu. Suala tu sasa, ikiwa kitabu na sunna yatenganisha watu, itawakusanya kwenye lipi? Lipi ndio litatukusanya? Nini? Ushirikina, bid'a na khurafat na ahwa. Manake mshatoa hii Qur'ani na sunna hii qala ta'ala na qala Rasulullah, hii yaleta tafrika kwa Waislamu. Sawa, haya tumeiwata, kipi kitatuweka pamoja sisi kama Waislamu? Ushirikina. Ikiwa Qur'ani na sunna haituweki pamoja, hakuna kitu chengine chochote kitakachotuweka pamoja, hakuna. Na lazima iwe hivyo, kwa sababu Qur'ani na sunna ilitofautisha baina ya shirki na tauhidi, ikatofautisha baina ya sunna na bid'a, ikatofautisha baina ya kila jambo ambalo liko katika dunia hii, imma ni ya kidini au ni ya kidunia. Hii njia ya kwanza ya maduati wapotevu, wanachanganya haki na batil. Ya pili ni jahdul haqi wa ikhfaihi, kuificha haki hata la yadhhar, ili si dhihiri, si dhihiri kabisa. Ndio pale mtu atakwambia akusomea maneno, kisha ile sehemu ambayo pamrudi yeye apaekea mkono, Asoma mpaka pale atakapo yeye peke yake, kisha hiyo nyamaza, aifiche ile haki, kwa sababu ajua akisongea mbele mambo yatabainika, mambo yatabainika sana tena. Na hii njia waliitumia Bani Israil katika kuwapoteza watu na barabara ya sawa kwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakambandika majina maovu maovu ili watu wamuone kwamba yeye hana maana. Ibn Abdul Barri asema, na tumeyaona haya kwa ahlul ahwa wal bid'a, mambo ambayo wanayafanya yanayoendana na nukta kama hii inayozungumzwa kuhusiana na at-talbis ala nnas. Na malengo ni kama tulivyobainisha mwanzo, ili haki isidhihiri. Lakini walillahi alhamd, haki siku zote itakuwa ni yenye kudhihiri. Bal naqdhifu bilhaqqi ala albatili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Haki itabaki kuwa ni haki, lakini pia na sisi tuweni na juhudi kubwa sana. Waislamu watukufu, tuko kwenye kipindi kiovu, manhaj za upotevu zinazidi kukua na zinazidi kusonga, wanatumia hali na mali katika kuzieneza hizi. Lazima na sisi tuwe tayari, hususan talabatu ilmi wenzangu, kitu cha kwanza kusoma. Kusoma ndiyo tiba ya haya ambayo yanatukabili. Ikiwa tutasoma na tusomeshaneni na tusomeshe kizazi na vizazi wengine, na ambao wanaotaka kusoma wenye pesa zao, jamani, wenye uwezo, usizieke tu pesa utakufa. Fanya jambo litakalo kusaidia. Mtafute kijana ambaye yuataka kusoma, mpeleke madarasa akasome, ikiwezekana msafirishe akaenda akasome. Hii ni fakhri, akija tusomeshe na sisi huku wengine na wengine tuwapeleke wakasome. Lakini ikiwa tutabakia hivi, ndugu zangu, aqulu lakum sarahatan, ikiwa tutabakia ni sisi tunaye nani? Mzee Salim Barahian, khalas my friend. Ikiwa tutaenda hivyo, sio basi ni kwa muda tu fulani. Mwenyezi Mungu akisha kutukua chake, wakaondoka wale watu wazima, tukabakia sisi wanafunzi ambao sisi maneno mengi tu mabarazani, sio tumekwisha. Hii misikiti itatukuliwa na mashia, itatukuliwa na maana itakuwa hakuna yoyote, kwa sababu huwezi kuendesha msikiti ikiwa wewe ni jahil. Lazima uwe msomi. Utapanda vipi mimbar hukusoma? Utaswalisha, utaongoza watu vipi hukusoma? Lazima tusome jamani. Mzee wetu amefanya kazi kubwa, amewasomesha aliyowasomesha, Mungu amjaze kila la kheri, na amefanya aliyoyafanya. Na kwenye kufanya kuna kupatia na kuna mtu kukosea. Alipopapatia Mungu atamjaze kila la kheri, na alipopakosea Mungu atamsamehe. Na sisi tulipopatia Mungu atupe thawabu, na tulipokosea Mungu atusamehe. Suala, nani atakayeshika baada ya hawa wazee kuondoka? Waislamu tuko pamoja, lakini lazima tuambiane, atakayeshika nani? Atakayesimama. Na isiwe masala ya kusimama tu, kusimama na kanzu kama kina Jalali na ikawa hapa hakuna kitu. Nani atakayesimama ambaye yuwastahiki kusimama? Nani? Lazima hili tulifanyie kazi na watu wasome, zisomeke, ili hizi firakh ambazo ni dhalla zikitokezea mtu ajue atapambana nazo vipi. Na ndio wakati huu, na hakuna masala ya kunyamazia haki, hakuna wala hakuna masala batili imetokezea kama hii masala ya kuingilia wake nyuma, alafu muambiwe, tuambiwe sisi nyamazeni. Nyamaze nini? Mtu azungumze, mwanamke aingiliwe popote tu, hakuna kunyamaza sha. Lakini sasa Huwezi kuzungumza ikiwa si msomi. Talabatu ilmu wenzangu, tuko pamoja, yafanyeni kazi haya na tutakuja kukumbushana. Miaka yaenda hapa, baada ya miaka 10 mpaka 15 hivi kutakuwa na sinema, ikiwa hakuna wasomi itakuwa sinema nzuri kweli kweli. Mimi nawaambia Waislamu, lazima tufungue macho na tujue kipi tunachotakiwa sisi kukifanya kama Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni maudhui pana sana na ni kubwa, lakini kwa sababu ya wakati ningeomba nisimamie hapa. Ile message itakuwa imefika ya kwamba chunga sana, tuko kwenye maisha ya watu kuchanganya haki na batil. Uijue haki ni ipi na batil ni ipi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.